Sababu wanachama wameonyesha moyo, hamna ile kutishana kwamba wewe namba 2 mmepata medali, nyie ni maluza. Sisi sio maluza. Sisi sio maluza. Sisi tumerudi na medali, hatujarudi mikono mitupu. Kwa hiyo I'm so happy kuona mashabiki wetu wamekuja kutupokea, na pia vile vile nashukuru sana klabu yetu imefanya poa, na tunamshukuru Mama Samia ametuheshimisha. Yes.
Heshima inaendelea. Kesho amealika uongozi na kikosi kizima cha Yanga.
Na kadi nayo. Nakosaje kwa mfano? Ngoja kuonyeshe kadi wewe. Nakosaje kwa mfano? Kadi tayari ishapewa ya mama hii. Mwaliko wa Ikulu.
Ikulu
Na jina kabisa, na jina lako.
hii ni kadi ya Doki. Kesho Ikulu kwenda kula chakula na
Na Madam President, the big mom. Yes. Kwa hiyo kesho Ikulu kwa mama. Tunaenda kutamba na mama yetu.
uliposhuhudia kikosi chako Yanga Africa walivyokuwa dimbani dhidi ya USM Alger, ulikuwa unawaona Yanga ina namna gani na unawaona wapi zaidi misimu ijayo?
Yanga niliyoiona pale, niliona ile Yanga ambayo haijachezewa wala haijarogwa. Ila tu ni kwamba kutokana na wale wenzetu hawajacheza sana uwanjani mare, wamecheza nje, mashabiki wao wametuasili kwanza kisaikolojia, hata wachezaji nafikiri mliona ile sio vita mare ya vita hivi ile, lakini mafataki, vitochi wanawapiga wachezaji wetu wasione, DDR wanapiga tochi ili asidake vizuri, kama mlikuwa mnaona mamoshi mara fujo. Yani ni mchanganyiko wa bange na gongo ulikuwa kule, lakini we thank God kwamba hata ile penalty mwamba wetu alidaka pia, lakini kikosi chetu kilicheza vizuri sana. Ila tu ni kwamba wenzetu wamejiandaa sana pia na nje. Yaani hawachezi sehemu moja kama timu. Inacheza timu uwanjani na mashabiki wanacheza nje ya uwanja.
Vipi sasa mmejifunza mkiwa kama wanachama na mashabiki?
Okay, nilichojifunza kwanza, number 1, jinsi ya ushangiliaji wao. Number 2, jinsi ya technique zao. Kwa sababu number 3, yani wale watu sio wao tu mashabiki, lakini kama nchi wako pamoja, yani government iko pamoja nayo. Kwa maana yani pale tulipokuwa tunaona hata sisi ulinzi wetu ulikuwa ni mdogo sana. Yani hata maaskari walikuwa pamoja na wale mashabiki. Kwa hiyo tungeweza kufanya chochote. Hiki tumejifunza kwamba hata sisi endapo kutakuwa kuna chance ya ushindi kama hii, as government iwe pamoja na sisi mashabiki. Sio mtu mashabiki kidogo tu unapigwa virungu kama umebaka mare. Hapana, lakini kule walikuwa wana protect mashabiki wao, wanatufanyia chochote wanachotaka. Walikuwa wana protectiwa. Umeelewa? Lakini huku kidogo tu kafu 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 sheria kafu. Tunatafuta hela kwa ajili ya kuweka kulipa nini dhamana nini kulipa nini hiyo faini, alafu watu wanacheza ndani na huku nje ya kikosi mnacheza pia vile vile. Hakuna kuogopa watu kwa sababu wametunyanyasa sana kwenye nchi yao. Sisi tuliwakarimu sana. Kitu ambacho nimejifunza kwamba yani usitende wema kama ubaya ubaya tu.